Wabunge wanazidi kulaumiana kufuatia tuhuma za ulaji mlungula ili kutupilia mbali ripoti ya sukari ya magendo iliyowasilishwa bungeni. Baadhi ya wabunge sasa wanataka ripoti hiyo irejeshwe upya kwa mjadala bungeni, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Stephen Letoo.
Sukari leo imeendelea kuwa chungu bungeni, wabunge wakiendeleza cheche za madai kwamba baadhi yao walikula mlungula kubwaga ripoti ya sukari iliyowamulika mawaziri Henry Rotich na Aden Mohamed. Baada ya naibu spika Moses Cheboi kugundua kejeli ya wabunge, alidinda kuendeleza mjadala huo. Hata hivyo, baadhi ya wabunge walifululiza nje kwa kikao na kuelezea ghadhabu yao.
Mimi nimesema Fatuma Gedi alikuja kwangu na shilingi 10,000 kunipatia ili tuangushe ile ripoti, na yeye alikuwa anafanya hivyo kwa niaba ya Aden Mohamed.
Ripoti hii haina mbele wala nyuma. Hii ni kama shairi, haisemi lolote. Ukisema sukari zote zilizopo zifanyiwe uchunguzi, sukari gani?
These members of parliament should even be recalled. Allegations that were also pointing at the CSS who are also issuing this money, plus the cartels who are giving this money, should also resign.
Na kama ingekuwa kwamba kuna nafasi ya kupiga kura kumchagua kiongozi wa wengi bungeni mwingine, mimi kama mjumbe wa Jubilee nitachagua mtu mwingine, lakini si Duale.
Mbunge wa Butere Tindi Mwale akitaka bunge kuagiza Rais Uhuru Kenyatta kubuni jopo maalum la kuchunguza sakata ya sukari, kwani bunge limepoteza imani na Wakenya.
Jambo la muhimu ni Rais Uhuru Kenyatta aende atengeneze jopo la uchunguzi, ile naita Commission of Inquiry, ambayo itakuwa na mamlaka na itatoa recommendation.
Wabunge kutoka magharibi waliofanya kikao cha faragha wakitaka ripoti hiyo kurejeshwa tena bungeni kujadiliwa upya. Stephen Letoo nikiripotia runinga ya Citizen.